Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Mbaruku Musa anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 47, mkazi wa kijiji cha Olmoti, kata ya Olmoti jijini Arusha, anahofiwa kufariki dunia katika eneo hili, huku ikielezwa kwamba ni baada ya yeye kutumbukia katika kisima cha maji baada ya kupewa dau la shilingi 40,000 kwa ajili ya kumtoa mbuzi ambaye alidumbukia katika kisima hiki.
Chacha Sinda Joseph ni mkazi wa Olmoti, mzaliwa wa Tarime. Lakini tukio linavyotokea mimi nilikuwepo usiku mida ya saa 2 nilipigiwa simu nikaambiwa, Chache, kuna mbuzi amedumbukia kwenye kisima, tunaomba tutafutie wataalamu wa kuingia kwenye visima ili waweze kuja kumtoa huyu mbuzi. Nikamwambia subirini kukuche, nitakuja asubuhi. Asubuhi niliamka nikaenda kwenye vikao vya wazazi sekondari. Baada ya hapo nikaja kwenye tukio nikawakuta vijana wawili watano wanabishana kwa ajili ya gharama kuingia kumtoa huyo mbuzi ambaye wao wanataka 200,000, mnani mwenye eneo anasema anatoa 30,000. Tukawa wameshindana, akaenda kuleta vijana wengine tena. Nikiwa niko kwenye eneo hilo hilo la tukio, mimi na yule mama anayefanya usafi. Baada ya muda mfupi nikampigia kijana ambaye anaitwa Idi, mjomba wake na mwenye eneo. Nikamwambia, bwana, kuna mtu amepatikana anaingia kwenye shimo kwa shilingi 60,000. Wakasema ngoja na kurudia. Kunirudia kwangu nikaambiwa subiri kidogo. Kidogo ile nikaona vijana wamerudi ambao ndio hao mmoja wapo amekutwa na mauti wakiwa watano. Wanazama kwa shimo kwa shilingi 40,000. Lakini baada ya hapo mimi sikuwa na mawasiliano, nikabaki kusimama kwenye tukio nishuhudie mwanzo mwisho wanavotoa yule mbuzi. Lakini baadaye ilikuja katokea kilio cha kishindo ndani ya kisima. Tubu, yule bwana kuchungulia tayari akawa ameachia ile kamba, amedumbukia kwenye kisima. Nikamwambia wenzake vuteni hiyo kamba, wakavuta ile kamba inakuja yenyewe. Ndio ingie ni wakazi wa hapa hapa ndani ya Olmoti, walikuwa ni wafanyabiashara kazi tu vibarua vya mtaani. Walikubaliana kwamba watamtoa mbuzi kwa shilingi 40,000, ndio wakazama kwenye kisima, lakini mmoja wapo akawa amekutwa na mauti ya kudumbukia kwenye kisima. Wote baada ya tukio, baada ya kuwahoji walikimbia wakamwacha mwenzao kwenye kisima. Ikabidi niite viongozi wa serikali za mtaa kupata msaada.
Na sio 100,000 kama ambavyo ilivyoelezwa.
Hapana, sio 100,000, ni shilingi 40,000. Eneo nafikiri hiyo taarifa kwake yeye mida hii ndio amenipigia simu akiniambia, nashukuru umeingia kwenye vitu, unaenda kutoa, unaandika ripoti mbele ya polisi, wewe ni nani kwenye familia yangu? Nikamwambia mimi nimetoa maelezo kulingana na nilichokiona. Akaniambia hairuhusiwi, unaandika kama iliweje. Umeamua kunichoma, twende kwenye vitu ulivyoamua kuingia. Lakini mwanzo aliyetoa vitisho ni injinia wake anaitwa Arfani Mshamu. Alimpigia mfanyakazi wa kule ndani akamwambia, Chacha ndio amejaza watu hapo na kupiga simu polisi, ameamua kuja hapo na watu wamejaa. Ila ngoja usiku tutamuonyesha, we magari yanakuja hapo utayafungulia uingie ndani, usiku tutafanya kazi. Na kweli waandishi wa habari, mimi sikulala nyumbani, na mpaka hivi tunavyoongea mwenyekiti wa mtaa ndio anajua mimi kwamba nalala wapi. Anayenitishia mwanzo aliyenitishia ni mfundi wake ambaye ni injinia wa mwanajeshi. Lakini kwa leo simu niliyoipokea ni mwanajeshi mwenyewe ambaye ni ameniambia kwa nini nimeenda kutoa ushahidi ambao sio mimi mwanafamilia, sihusiki, na hata kama niliona tukio ilitakiwa nimpigie simu anipe maneno ya kuandika kueleza, na sauti ninayo kwenye simu.
Anasemaje?
Nini kwamba viongozi wa ngazi ya juu waweze kusaidia hili swala, kwa sababu hili tukio ni kubwa. Huwezi ukaona tukio ukanyamaza kutokutoa taarifa.
Kwa majina yangu naitwa Rafael Matayo Lumuiko, ni diwani wa kata Olmoti. Tuko hapa takriban siku ya tatu sasa, tukijaribu kumuokoa au labda pengine kutoa mwili wa ndugu yetu Mbaruku ambayo ilitokea tangu siku ya Jumanne jioni. Mimi nilifanya kupigiwa simu na balozi wa mtaa huu kwamba kuna tukio hili ambalo limetokea, na tukio hili limetokea majira ya jioni kwenye saa 10 kuelekea saa 11. Na bwana huyu ni kwamba siku mbili kabla ya tukio tayari kulikuwa na mbuzi ambaye amedumbukia kwenye hili shimo la mnaloliona hapo, shimo la maji ambayo yamechimbwa. Na eneo hilo tulipo ni kwa Meja Jenerali anaitwa Mkambi, na shimo hili lilichimbwa takriban miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo akawa anatumia, lakini shimo hili alichimba, lakini pia hajafunika juu, na ndio maana mbuzi ameweza kudumbukia kwa urahisi. Lakini baada ya kudumbukia kwa siku hizo mbili, bwana huyu akapigiwa simu, maana yuko Dar es Salaam kikazi. Alichofanya akatangaza dau kwamba Nani anaweza kutoa mbuzi huyu kwenye shimo ambalo analitumia yeye? Meneja wake ambaye kwa majina sijamfahamu vizuri, basi akatafuta vijana hapa mtaani. Vijana hao waliopatikana ni pamoja na Mbaruku na wengine vijana wengine ambao walishirikiana kudumbukia huko chini majira haya ya saa 10 ambayo nimeyataja. Baada ya kufika eneo hili sasa wakiwa watano, mmoja akashika, wanne wakashika kamba kwa juu. Lakini pia kabla sijasahau, pia Mbaruku alikuwa pia ni mmoja wapo ambaye alishawahi kuchimba shimo hili ambalo lilikuja sasa kumwathiri. Baada ya hapo sasa Mbaruku, kwa sababu ana wale vijana wenzake waliamini kwamba ana uzoefu kwa sababu alishawahi kuchimba shimo hili. Wakati sasa wanashuka chini, yeye akawa ameshika kamba, lakini pia bila vifaa vyovyote vya uokoaji. Kwa hiyo wakati wanashuka, mwisho wa siku wale vijana wanne walikuwa wanashika huku juu, basi ukatokea msuguano kwenye mikono yake, kwa hiyo ikamlazimu aachie. Kwa hiyo akaachia, basi akadumbukia huko chini. Na shimo hili kwa wataalamu wanasema ina mita karibu 60, lakini eneo la maji ni zaidi ya mita 15. Eneo lingine halina maji.
Mimi naitwa Abdalla, mbuzi ni wa kwangu. Alitumbukia jioni kwenye shimo. Baada ya mbuzi kuikuta hapa iko wazi. Hapa hailikuwa haijazibwa kabisa. Iko wazi hivyo hivyo. Katumbukia huko. Baadaye mimi mama tukaenda tukalala, asubuhi kukucha. Kaambia mama hiyo mbuzi haina haja tena kufuatilia kwa sababu ameshakufa. Mkambi akapiga simu. Kawa Mkambi tuliongea naye. Kaambia Mkambi akasema huyo mbuzi wacheni mpaka nitaponyonya hiyo maji itakuwa mbuzi ameshaoza. Kwa hiyo tukaacha hiyo mbuzi kwa design hiyo kwamba itanyonywa maji baadaye. Sasa mchana nashangaa tena watu wamekuja kutoa. Aliyomtuma Baruku mimi simjui. Aliwekewa dawa, atakuwa amewekewa dawa kwa sababu paka aje atumbukie, si amewekewa dawa. Mbuzi mdogo sana. Zamani yake labda kwenye 20,000, 30,000 au 40. Ni mzoefu lakini siku hiyo ametia madawa, changanya madawa, kwa hiyo lazima hana uzoefu tena pale.
Naitwa Mrakibu wa Zimamoto na Uokoaji Oswald Mwenjejele, ndio kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Arusha. Mnamo tarehe 14 majira ya saa 10 kama dakika 35 tulipokea wito wa taarifa ya uokoaji kwamba kuna mtu amedumbukia shimoni. Haraka sana na sisi tukajiondoa kituoni, askari wakafika eneo la tukio. Na vifaa tulivyo navyo vinaweza kuingia sehemu kavu. Tunazo SBA scuba ambazo zinaweza kusaidia mtu akashuka nayo mpaka chini pale ikiwa na hewa ikamsaidia kupumua, lakini kusiwe na maji. Sasa kwa kuwa kuna maji, sio rahisi askari kushuka bila kile kifaa. Kwa alternative inayopaswa kufanyika ni kuhakikisha tunatoa maji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani na wananchi wa eneo hili, wamefanya jitihada kubwa za kutusaidia kuleta pampu. Kama unavyoona hapa wanafunga pampu nyingine ni kama ya 4 au ya 5. Kila ikifungwa pampu inapelekwa, inashuka kule chini, inazima ikifika kule chini. Hatujui kuna mekanizmu gani iliyoko pale, lakini tunashukuru Mungu pia meneja wa TANESCO katusaidia sana. Ukiangalia umeme ulioko hapa ni umeme mdogo, lakini bado tukaomba ili pampu zipatikane. Mheshimiwa Diwani alifanya jitihada ya kuwaomba watu wa Ofcon watu wazime pampu ambayo kimsingi ni pampu yenye inahitaji umeme mkubwa, angalau uwe na 3 phase ili iweze kufanya kazi. Na tulifanikiwa kweli, TANESCO wametuletea umeme wa 3 phase hapa, lakini still pampu zinafungwa, zinashuka kule chini, hazifanyi kazi ya kutoa maji. Haifiki dakika 5 unakuta imeungua. Pampu mbili zimeungua hapa. Kwa jitihada tunaendelea kuzifanya, na hata sasa tunaendelea, tumepata pampu nyingine ndo anafunga, ingawa dakika chache hizo umeme ulikatika, ni dharura ya kawaida ambayo muda si mrefu tumeahidiwa kwamba umeme utarejea, basi tutaendelea na jukumu letu kama kawaida.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.